Asante sana, karibu tena to the Football Slip, hapa ambapo tunazungumza maswala ya michezo, haswa mpira. Wale ambao ni mashabiki wanapenda maneno ya mpira. Tunauliza Arsenal, Chelsea, ni nani ambaye atakuwa bingwa kwenye mechi hii siku ya Jumapili? Alafu usisahau the Football Slip is courtesy of 1xBet. Na ukiingia kwa 1xBet, nimekwambia ina odds nzuri nzuri. Kama unataka kupata maziwa, ingia kwa 1xBet. Alafu pale kwa Arsenal Chelsea, uangalie sana ni upate kitu. Usirushe tu, uangalie sana kwenye 1xBet. Na nimekwambia you can also do something called like predicting the number of corners, predicting the number of goals hapo hapo kwa 1xBet. So make sure you go to 1xBet so that Arsenal hii game lazima ukuwe careful.
Unasema kwa sababu ni Arsenal, eight corners. Eight corners.
8 corners from 36.
Cheki, angalia, angalia, eight corners alafu ni eight. Mko hivi.
Na unajua it is possible.
One expert.
Remember game ya Manchester United na nani hawa ambao Everton.
Everton.
It had 10 corners for Everton
Hey, those guys, brother, they learn from these guys.
and one corner for Manchester United over 8.5. Ungeingia kwenye 1xBet.
Even that Brentford game against Arsenal.
Goalkeeper lakini jamaa wewe anaenda kunyonga.
So of course 1xBet is your number one betting site, of course 1xBet.
Ah, but
Aya, tunakuuliza aje siku ya leo? Tunakuuliza Arsenal will be facing Chelsea on Sunday. Tell us your prediction on 22151. It is free of charge. I'm going to be looking at some of the SMSs as well as at Hassan Juma, at R_Kenye, at Dani Kariuki 254. Producer ni Dennis Otachi. Leo pale mwelekezi ni Dan. Dan, Dan mwenyewe.
Dan ni Dan, mtu wa nguvu. Na Dan unajua
Shabiki wa Arsenali
Shabiki wa Arsenal?
support timu gani?
ni shabiki wa Arsenal.
Kwa hivyo niende slow.
Dan Oh, ndio maana tuharakisha tuende kwa
Twende kwa last week's result.
Dan.
Before twende last week result, kuna simu from
Kuna simu kutoka Malindi. Hello.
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 Kwema.
Hey.
Tuna focus weekend Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya Chelsea. Sijui unaonaje London Derby?
Ni Chelsea 2, Chelsea 2, Arsenal 1.
Chelsea. Chelsea 2, Arsenal Wewe unashabikia timu gani?
1. Chelsea.
Ah, kabisa jamaa la Chelsea, Chelsea umesikia?
Chelsea.
Watu wakina Samamani hao.
Chelsea. Tuangalie weekend results, or rather last week's results.
Last week's results.
These are the games that we had picked for the weekend slip, and also we have the results. Dante ndio hizo. Shabana beat Tusker 1-0. Murang'a Seal was beaten by Police FC. APS Bomet was a draw of Gor Mahia 3, KCB 0.
No, mbona umeruka hiyo nini? Lakini bro, you're not being fair bana.
Time, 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 time.
Dan unakubali?
Man City was beaten by Newcastle. Tottenham ilipigwa vibaya sana na Arsenal. It was another derby. Everton was beaten 1-0 by Manchester United, the biggest team in the whole world, and some parts of heaven.
Sesko, Sesko.
Atalanta 2-1 versus Napoli. The Bayern beat Frankfurt at 3-2, and then it was a draw for Leipzig and Borussia Dortmund. Wacha tuone results zilikuwa namna gani. Anza from top bottom. Au umesema uanze bottom.
Okay.
Ulipata hivi kaka? Hassan got 6 out of 10. Twende kwa Robinson Okenye.
Jamaa
7 out of...
wa kinyozi.
Okay. Wacha tuone hiyo ni yangu.
Alafu?
Na ya mwenzetu. I thought I was leading. I thought. Sasa ukiingia kwa 1xBet utapata maneno ya this week's sleeper kwa sababu tuko na mechi 10 ambazo tumeweza kutenga.
Na tunakusaidia.
Let's look at this week's sleeper on this week's sleeper. 10 games that we have chosen for this week. Tulikuwa tumeshazipeana. So these are the 10 games. Murang'a Seal this time round haitapigwa. Murang'a Seal this time round haitapigwa. Tuanze tu na prediction yako Hassan.
Au sio? So Murang'a Seal versus Posta Rangers. Mimi naona Murang'a Seal. I'm putting my money on Murang'a Seal. Wako na soka safi tikitaka. The worst that can happen is a draw. So that ndio maana naweka 1 1x bet. Police FC versus Bandari. It can go either way. Kariobangi Sharks versus Tusker FC. I'm seeing goals over 1.5. Arsenal versus Chelsea. Hapa kutakuwa na more than Three goals, by the way.
But you've put over 1.5 anyway.
Yes, ndio over. Kwani 3 goals sio over 1.5, Kariuki?
Ungekuwa mbaya ungeweka 2.5.
So over 2.5. Hi, Liverpool versus West Ham United. So Liverpool, this is a match that they have to win, at least to ensure wameingia kwa top 4. So I'm putting my money on Liverpool. The worst that can happen is a draw. Lakini pia West Ham, this London team is a very fun team because it's also fighting relegation. So lazima wajaribu ku, au sio? They could grant a result from Liverpool. Barcelona, Villarreal, put my money on Barcelona. Real Mallorca versus Real Sociedad can go either way. Borussia Dortmund versus Bayern Munich. Okay, I was soft spot for Borussia Dortmund. Najua nishaikuwa kwa uwanja wa Signal Iduna Park.
Ushabiki huo.
Lakini the reality is the team is a little bit down, especially after being knocked out of the Champions League. So na Bayern Munich walipumzika the whole of this week. So the worst that can happen is a draw, but Bayern Munich can easily run away with this. Bayer Leverkusen versus Mainz, I'm seeing goal then. AS Roma versus Juventus, 1-2.
Either side, eh?
Either side. So niangalie ama utaangalia Robi?
Ameleta yangu.
Oh.
So Murang'a Seal, Posta Rangers, either Posta Rangers or Murang'a Seal. Murang'a Seal vile inaendelea ni kama tuta Police FC Bandari, yeah, either Police FC or a draw. Kariobangi Sharks versus Bandari inatokanga tu draw.
Nimechukia watu wa Coast, nisikuone huko.
Arsenal versus Chelsea over 1.5. Liverpool, West Ham United either side. Barcelona Villarreal, Barcelona na draw. Mallorca Real Sociedad over 1.5. Borussia Dortmund, Bayern Munich, nimesema moja kwa moja Bayern, alafu Bayer Leverkusen, Mainz, Bayer Leverkusen or a draw, and then Roma versus Juventus, it is either side. Niangalia Nairobi moja kwa moja, jamaa wa kinyozi Murang'a Seal, Posta Rangers anasema Murang'a Seal ama a draw.
Yes.
Ameiaminia Murang'a Seal. Police FC Bandari anasema Police ama draw, alafu Kariobangi Sharks, Tusker FC anasema Tusker. Arsenal Chelsea over 1.5, Liverpool West Ham moja kwa moja Liverpool, Barcelona Villarreal anasema Barcelona. Mallorca Real Sociedad anasema Sociedad, and then Borussia anasema over 1.5 versus Bayern Munich, and then Bayer Leverkusen versus Mainz anasema Bayer Leverkusen, and then Roma Juventus anasema either Roma ama draw.
Haya. Tuende kwa Champions League draw.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Champions League draw, of course, is a big one. Round of 16. Arsenal will be taking on German side Bayer Leverkusen. Oh, hey.
Dante anasema unasema vinara.
Dante anasema vinara. Wewe unajua vinara ni kina nani?
Si ndio wanaongoza league. So ndio vinara kwa sasa.
Sasa nikisema pesetas.
Mimi sitaki kwenda na Pesetas.
Chelsea versus PSG, Man City versus Real Madrid. So before to hata to change, okay, it's okay, it's okay. Newcastle United versus Barcelona, Liverpool taking on Turkish side, Galatasaray, of course, Tottenham Hotspur against Spanish giants, Atletico Madrid. Cedric Musumba, Manchester City versus Real Madrid. Sedo. Sedo, this is a big one. This could easily be a final or a semi-final tie. You guys have been fluffing your lines.
I'm quite certain that if it comes to a game of tournament, there's one team there that knows how to win tournaments and more so knockout matches. If not that was would have been the case, then they wouldn't be gracing actually the round of 16.
You're talking about Man City?
Real Madrid is on record having done what. There is actually a graphic that I think if Kariuki was to beam here that we did, and it was supposed actually to be fired here, how Real Madrid has played against Man City and how all the result has actually has been calculated.
Oh. Dante, Man City, Real Madrid. Tuangalie results, previous matches, how these two teams, whenever they meet, performance imekuwaje, even as
And you go by those results, the history actually tells a story. And here it is. The history tells a story of how it has been happening. That was in the season 2024-2025, I think last season. And you could see how it really fared on Real Madrid coming out of those two-legged kind of matches with a victory. Come 2023, 2024, similar result was actually coining itself around. 2022, you see where the dominance has been quite accumulated. And you see that accumulation of dominance sometimes, even if you have a flapping kind of team that, as you call it, it actually brings the charisma in that particular pitch.
Sedo, when you look at this season, do you have the players To perform, to give you this kind of results?
You know the beauty with this team, having followed it, so sometimes when you doubt it most, this player that this team has, they are tournament winners. They are actually trophy winners, and they raise to occasion. They don't necessarily play to the permutation of the game at that particular, but they raise to occasion. We have seen how it fared on against Benfica. When Benfica actually threatened to eliminate them, they have come back and confirmed. And they are confirmed with a team that was not necessarily there. Their backline is actually not there. You see that backline keeps on changing who is coming from bench and who is going to bench. Today is Dean Huijsen who is pairing against Rudiger. Tomorrow you see Tchouameni, Dean Huijsen has gone to bench. We see the likes of Alexander Arnold coming, trying to fit in into that particular. But the other day we see Carvajal coming from bench and trying to fill that flap. So their backline is what actually costing this particular team. They have been forced to play with defensive midfield in that backline, try just to fill in those particular gap. And if they try to correct that, of which I understand some of the player might be coming off the bench, maybe before this UEFA, maybe that will be a game changer to them. Their midfield and their forward line has no question.
Of course, you won against Benfica, but I think to some extent, do you feel like you missed Jude Bellingham?
Yeah, Bellingham is a cog because his work rate in that midfield is quite commendable. Remember, he can be deployed as an offensive midfielder and at the same time fall back and be a defensive midfielder. And I like how the capacity he has actually, and his tank is full, and he can really fall back to give the defensive service that is required. He's not a player who stops in that particular field. You open up your eye, you will see Bellingham actually trading in each and every aspect of that. And more so, what bedelving this particular team is those diagonal crosses. The diagonal player who can see whoever that is running on those flank and give a precise. Real Madrid is a team that scores from that kind of. You see the goal that even they scored against Benfica is when Valverde open eye and you see the likes of Vinicius opening. You give him those diagonal pair and he will attack. But that has been actually missing since they sold the likes of Modric and when Toni Kroos retired from that team. That line of supply has been bedevilling that team up to now.
Turudi.
Niongeze tu kidogo, nahisi kwamba
Mimi nataka uongeze mambo mengine hapa, sio mambo ya tu, let's move on from, unajua jamaa ya Real bana. Turudi kwa ile nini, the fixtures, eh? Fixtures za Champions draw ya round of 16, ndio Mberi achangia na Franklin Kipruto alikuwa ameanza kusinzia. So uff,
Arsenali.
Yes. Unaonaje hapa sasa?
Arsenali, ukiangalia safu yao ya mashambulizi, mwangalie Bukayo Saka, mwangalie Trossard, mwangalie Eze, mwangalie Gyökeres. Hasa Gyökeres sasa hivi anavyocheza pembeni, kuna Trossard na Eze ambao hasa wanampatia zile assist. Ameonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba akipata wachezaji ambao wana zile feeder balls anaweza kuwa mmaliziaji mzuri. Hajafikia viwango vya Haaland, hajafikia viwango vya Harry Kane, lakini ana uwezo wa kufika pale. Wapo katika klabu bingwa barani Ulaya, wapo katika pembe ya kutafuta taji la ligi kuu ya soka Uingereza, wapo katika fainali ya Carabao, na isi kwamba hakuna lolote ambalo litamzuia Arsenali kutotoa ushindi katika mechi za mikondo yote miwili dhidi hasa ya Bayer Leverkusen. Kibarua chao kikubwa kitakuwa baada ya Bayer Leverkusen itakuwaje?
Aya, Kip, Atletico Madrid, Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur ni kama anakudolea macho shoka la mchujo ligi kuu ya Uingereza, lakini Champions League wacheza vizuri sana.
Ukiangalia mechi hii ni mechi nzuri sana kwa Atletico Madrid kupata ushindi. Kumbuka kwamba hawa Spurs wanasuasua sana, na ukiangalia katika ligi kuu ya nchini Uingereza wana katika hatari mbaya sana kuweza kushushwa daraja, na iwapo watajipanga vizuri watolewa na Atletico Madrid na katika ligi kuu waweze kutolewa msimu ujao watakuwa wakicheza Championship. Lakini kumbuka kwamba wako na kocha mpya ambaye ameingia na tujue atafanya nini. Au Atletico Madrid wasimbebe hivi hivi Spurs.
Of course, this is the UEFA Champions League round of 16 draw. We have enough time, Kariuki, kwa hivyo tusifocus sana on this.
Yeah.
Tutarudi kwa hii Champions League, si ndio?
Yes, we have time for the round of 16 because itachezwa March
Kwa hivyo twende kwa the biggest two matches ya this weekend.
of the weekend.
The London Derby, Arsenal versus Chelsea.
Ehe. Ehe.
Na kabla wazungumze, si nisome mbili tatu.
Yes. Sawa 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 sawa.
Namna hiyo. Haya, Okumu Evans anasema hii Arsenal imetuzoea but Sunday tutawavuruga huko kwao mbaya sana, lazima tu revenge Carabao Cup. You remember they were beaten home and away. Huyo ni Okumu Evans. And then niingie kwa 2 2 2 2151. Kuna jamaa anasema 151.
22151.
Mambo vipi? Moses Abuya kutoka K South. K South ni wapi, Sedo? Kariobangi.
Okay, sio South B.
Sai, sisi kama Manchester United tunaomba draw ya 0-0.
Oh.
Then Arsenal winning 3, Chelsea 1 from Kakamega Malava, Joseph Ngaira. Alafu kabla tupokee simu moja, kuna Chelsea 4, I mean Arsenal 4, Chelsea 1. Alafu Arsenal 3, Chelsea 1, Fredi wa Matungu Kakamega. Hello Hassan, ni Eda from Kericho Manze wa United.
Kipusa. Ndio mambo yetu hayo.
Damu. Arsenal walambwe 2-1, itani nice sana.
Ni mtu wa Man U.
Ni mtu wa Man U huyo.
Ah, good stuff.
Acha tupokee simu moja kutoka wapi kule, Mr.
Pokea simu bana.
Dan?
Busia.
Busia, tuko na mtu kutoka Busia. Hello.
Halo?
Vipi kaka?
Ah, mzuri.
Unasemaje?
Majina ni nani kwanza?
Majina ni James Buluma.
Aha.
Unasemaje?
James Buluma.
James Mloma, unasemaje Muluma?
Buluma.
Buluma, yes.
Unasemaje kuhusiana na derby?
Dabi Arsenal 1, Chelsea 0.
London Derby.
Oh, itaisha tu 1 kamoja tu naishe. Wewe ni shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu gani?
Arsenal.
Arsenal 1-0 anasema akiwa kule Busia. Alafu nisome nyingine moja. Kuna moja nilikuwa nimeona ambapo kuna Gyökeres, kuna jamaa alikuwa amesema Arsenal will win 3-1 na itawauma sana.
Aya, guys, we have like 1 minute to do Arsenal and another big one in Germany, Bundesliga.
Actually you can do Arsenal na AFC ni kwenye Kenya Premier League, AFC Shabana.
Haya. Sedo, wewe ni mtu wa Real Madrid, so I know you are very neutral on this.
True. And
Give us your feedback on this, your expectations there.
painting the correct picture is what actually we have been mastering over years. And if it comes to this, I literally think that a derby is a derby and anything can really going to happen. A derby is not actually treated with the form. Sometimes you see teams that are really struggling with the form coming to upset the derby because it's a bragging right at that particular time. And more so, the pressure also determines that kind of results. Who is really yearning and who is yearning for those particular. At this particular point, Arsenal really needs those particular results. Chelsea will coming in for the bragging rights, collect point and spoil for the Arsenal because they are now trading very well and they have actually up on the hazard for custody the trophy. And also coming out as the team that really has the path, destroy or disorganize the path of the Arsenal. So as to say, the result is not as how people think that goals. I hear people saying 3 goals, 2 goals and everything.
What's the prediction?
It's a tight game to call. Maybe either a draw or the result may either upset the end of the side.
Prediction?
This game,
Prediction tu kwa sababu ya time.
Chelsea will go and win 3-2.
Wewe ni mtu wa Chelsea. Mberia? Kwa nimesahau, nilikuwa nimesahau jamaa wa Chelsea.
Nahisi kwamba dakika moja tu. Chelsea wamekuwa baadhi ya vilabu ambavyo sasa hivi vinakumbana na shinikizo la Man United kuwa vizuri. Manake wasiposhinda hii mechi kuna uwezekano hawatamaliza katika mabano ya nne bora ama tano bora. Kwa hivyo kwamba wanaingia katika mechi hiyo wakiwa na shinikizo, lakini Arsenali shinikizo ni kubwa zaidi. Wakidondosha alama taji linawakwepa. Na wapigia upato Arsenali kutoa ushindi.
Borussia Dortmund, hii ni prediction tu kwa sababu ya time. Borussia Dortmund versus Bayern Munich.
Bayern Munich mabingwa tetezi wamekuwa wakibuni nafasi nyingi na kuzimalizia, nampa mpigia upato kutoa ushindi, lakini pia kwenye score sheet namweka Harry Kane.
Prediction?
With Luis Diaz, I give it to Bayern Munich.
Bro?
Bayern.
Bayern draw. Dante, kwa sababu before tufunge tuangalie fixtures za FKFPL haraka haraka. Karoki
Wacha tuziangalie haraka haraka FKF nini, these are the fixtures.
kwa haraka haraka tu.
Gor Mahia will be facing Mathare United. Murang'a Seal is in our weekend sleep. Nairobi United faces KCB, Police FC, Bandari FC. And then we have more. We have this is AFC Leopard will be facing
Usianze, mbona usianze na Bidco hapo?
Obinko United, Ulinzi Stars, Kakamega Homeboys, APS Bomet, Mara Sugar, Sofapaka, Kariobangi Sharks will be facing Tusker FC.
Iko hapo umewekewa.
Lakini mimi nataka Kuuliza tu results za AFC Shabana.
Simuulize.
AFC Shabana Sedo.
FC is ready to bounce back. They know the pain that actually have carried over the weekend, and I'm pretty quite sure that this game will be, at the end of it, FC Leopard will be celebrating with some certain sweet goals.
Yes. Unajua jamaa wa kinyozi mahali amekaa alitaka kusema Shabana. Sema AFC will bounce back. Of course, thank you very much for watching. Come to the end. And remember, the football slip was brought to you courtesy of 1xBet. Nimekwambia hapa kuna soko nzuri nzuri.
Namna hii, namna hii.
Namna hii kama unataka kaunga maziwa hii ya Chelsea.
Kwanza hii kona.
Sasa ukiingia kwa 1xBet you'll get something good. Na unajua Hebron ni wa Chelsea. Hebron mpiga picha. Unajua mpiga picha Hebron Kinyonda.
Ah. Kinyoda.
Anasema Chelsea taamuka na mtu lakini tapata red card. Huyo ni Hebron amesema hivi. Mimi naitwa Daniel Kariuki. On behalf of Robinson Okenye, who is not with us, and Rogers Eshtemi, Cedric Msumba, Mr.
Kipruto.
Kip mwenyewe na Davis Mberia, and of course mdosi wetu Hassan Juma.
Let's do this next week.
Tunakutakia usiku mwema. Tukutane tena siku ya Ijumaa.
Same time, same place. Shabash.
Unaweza jaribu hata wewe kupiga kona.
Oh, kona, hebu nisaidie bwana.
Ukiingia
The Football Sleep.